Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameongoza wananchi wa Zanzibar katika dua maalumu ya kumwombea Rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Abeid Amani Karume aliyeuawa na wapinga maendeleo tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Dua iliyosomwa na kuongozwa na Sheikh Al-Abbas, huku wananchi kadhaa wakihudhuria wakionyesha imani kubwa juu ya muasisi huyu alipotangaza elimu bure, afya na huduma nyingine kama makazi mara tu baada ya kuong'oa utawala wa kisultani mnamo mwaka 1964. Baadhi ya viongozi waliofika Zanzibar na kushiriki dua hii wanasema kuwa marehemu Karume ameacha makubwa ambayo yanafaa kuyafuata na kuzidi kasi ya kuyaenzi.
Makazi, aliasisi makazi bora katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, na sasa serikali ya awamu zote inaendeleza. Umeshuhudia pale Kwahani, na naamini kabisa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amedhamiria pia kuendeleza masuala ya makazi bora kwa wananchi.
Tunaona kwamba alikuwa sana masuala mazima ya uzalendo kwa wananchi wote wa Zanzibar. Na uzalendo ndio msingi wa mambo yote, kwa sababu uzalendo unaleta maendeleo ya nchi, uzalendo unapelekea ile mapenzi na mtu kupenda nchi yake kuitumikia. Kwa kutokana na mambo yake, tunaendelea kudumisha ile swala zima la uzalendo kwa nchi yetu. Na uzalendo maana ni kwamba kupenda nchi yako, kupenda kile ambacho katika nchi yako na kutunza vile ambavyo vimefanywa na wazee waliopita. Kwa yote haya ni masuala mazima ya uzalendo.
Alihakikisha kwamba Mzanzibari anakuwa na uhuru wake tosha, Mzanzibari anasimama kama Mzanzibari katika nafasi yake juu ya uhuru wake, uchumi wake na kila kitu chake. Kwa hiyo Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tuna kila sababu ya kumwombea, kwa sababu alikuwa na malengo ambayo yalikuwa yanaendana na matakwa na matarajio ya Wazanzibari.
Suleiman Jafo ni waziri anayehudumu Wizara ya Muungano. Anasema kuwa mengi amejifunza kupitia marehemu Karume na waasisi wengine, hivyo anakiri kuwa na kazi ya ziada kulinda matunda na kufanya haki ndani ya wizara anayoiongoza ya Muungano na Mazingira.
Fahamu kuna kero za muungano kubwa zaidi. Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba nenda kashughulikie kero za muungano kubwa. Mimi dhamira yangu kwamba mara nyingi ninapopewa jukumu, lengo langu ni kuhakikisha kwamba naweza kulitekeleza. Kama nilivyofanya kazi takriban miaka 5 mfululizo mpaka nenda mwaka wa 6 katika ofisi iliyokuwa na changamoto kubwa ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Imani yangu kubwa kwamba yale maagizo aliyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba nitakuja kuyafanyia kazi hasa changamoto za muungano, kwa sababu nafahamu kwamba tukiweza kutatua changamoto za muungano tunaimarisha muungano wetu. Kwa hiyo.
Huku wengine wakishauri namna bora zaidi ya kumwenzi Karume kwa makubwa aliyoyafanya kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Mungu na mtume mfuateni mtume alifanya nini. Ikiwa tunampenda mzee Karume tufuate yale mazuri yote ambayo aliitakia Zanzibar, tuendelee nayo sisi pamoja na viongozi wetu wa sasa na mheshimiwa rais wetu Hussein Ali Hassan, majina yote matukufu.
Tuna manufaa mengi sana kwa kweli, lakini pia hatuwezi kusema tuna masikitiko kwa sababu sote ni waja wa Mungu. Sote tupo duniani na kwake tutarejea. Kwa hiyo muda umefika, naye Mungu amchukua, lakini tunasema hatutomsahau na tunamkumbuka milele.
Marehemu Abeid Amani Karume amesomewa dua kwa kutimiza miaka 49 tangu alipouawa kikatili mwaka 1972 hapo Kisiwandui mjini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.